Hatuoni kwenye ukurasa thank you zikiendelea. Swali langu ni kwamba wachezaji wameshaanza mazoezi na jezi ambazo wanazitumia, kama tumemwona Aziz Andabwile kavaa namba 2, jezi iliyokuwa inavaliwa na Ibrahim Bacca, na Bacca hatumuoni hapa mazoezini.
Ibrahim Bacca, yes. Yes.
Clatous Chota Chama anavaa jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Zawadi Mauya. Tunaona pia Jonas Mkude hayupo. Pengine hizo thank you kwa wachezaji hao tayari zimeshaisha ama wako wapi sasa hivi na tayari pre-season imeanza?
Kwanza niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, msije mkatoka hapa mkaingia chaka, niwasaidie. Jezi ambazo zinavaliwa kwenye maandalizi haya sio jezi official zitakazotumika na wachezaji wetu msimu utakapoanza. Msije mkaenda kuandika huko Chama namba 20, sijui fulani namba ngapi. Jezi zilizovaliwa zote hapa sio jezi official. Jezi official mtaziona pindi tutakapozindua jezi zetu za msimu ujao. Tukizindua zile jezi mtaona namba na pale ndio itakuwa ndio official namba za wachezaji wetu zitakapotoka. Swali lako la pili lilikuwa nauliza kuhusu?
Swali langu la pili,
Tumaliza.
wachezaji ambao wapo.
Wachezaji ambao hawapo tumekuwa tukitoa taarifa zao. Kwa mfano hizi thank you, sisi tuliona mwaka huu hatutaki kuzitumia kama content. Tulifanya tathmini yetu, tukapima, tukaona sio habari za kujivunia nazo. Huwezi kuambia watu kaeni macho saa 6 alafu mnaenda kuaga mtu. Tukasema hapana, hizi taarifa tuzitoe taratibu, na tumezitoa na tutaendelea kuzitoa. Bado kuna thank you nyingine zinakuja, kama ambavyo bado hatujamaliza utambulisho wa wachezaji. Hivyo nilikuwa nazungumza na kocha hapa, akaniambia unanichelewesha, angusha mashine faster faster, timu ije hapa. Nikamwambia kocha, watu wamekesha juzi, wamekesha jana, leo tena wako na kihemuhemue mpaka siku nzima, leo tupumzike. Ila kesho nitaangusha mashine nyingine. Yaani kesho kabla hatujakuja mazoezini kuna mashine nyingine tutaiangusha ambayo mtaiona. Leo nilikuwa nasikia kipindi kimoja wachambuzi, sio kipindi gani, wakaanza kupanga Yanga itacheza sio 3-4-3, sijui 3-5 ngapi. Msiwe na haraka, mfumo wa Yanga bado, kwa sababu bado hatujamaliza usajili. Tukishamaliza usajili nyie mtatuambia tuchezeje. Sababu tuna mpango mechi moja tuwape nafasi wachambuzi waipange Yanga afu ikacheze. Timu tunayo, yani naweza mkaamka nyie wapi redio gani mkapanga. Basi leo Yanga tunaomba mkaanze na Azizi kama beki namba 3, na Azizi akachukua beki namba 3 na ikapigwa. Tutawasikiliza nyie, maana mmekuwa mkichambua mna timu bado. Timu iliyokamilika simzichambue au mzioni? Au hazichambuliki?
Kwani kuna timu tayari ishakamilika?
Kuna timu zimekamilika na zimeanza kuzurura kama kawaida yao. Zichambueni.
Wako pre-season. Hawazurui.
Kawaida yao mwaka jana walienda kuzurura wakachukua 7. Mwaka huu wameenda kuzurura tena watachukua 10. Taratibu ni ule ule shehe. Sisi hatubadilishi dozi. Swala la mwisho hapo.
Ali, kuna tetesi za muda mrefu sana. Jean Othos Baleke anahusishwa kujiunga na Yanga.
Hebu mtamke tena wewe mtu. Mtamkaje?
Jean Othos Baleke.
Ukiona mchezaji yeyote duniani anatamkwa kwa majina matatu, huyo ni mtu mbaya kweli kweli. Ni mtu mkatili kweli kweli. Majina haya katamkaje yule?
Matatu. Jean Othos Baleke.
Asante sana. Swali lako lilikuwa linasemaje baada ya majina? Swali lako lilikuwa nini?
Tarajie kumuona Yanga?
Shekhe, sisi tukimaliza usajili wetu ambao leo Jumaa ngapi leo?
Jumatano.
Jumatano. Mpo macho. Ijumaa tutakuwa tumeshafunga usajili wote kwa maana ya kuwatambulisha wote. Tutakuwa tumeshafunga. Kwa hiyo mtaona wachezaji wetu wote ambao tutakuwa tumewatambulisha. Ila narudia tena, duniani mchezaji akitambulishwa kwa majina matatu muogope sana ndugu yangu.
Kama Baleke.
Hem, tamka jina lake. Nimelipatia na mtamka.
Umetamkaje?
Taje, tajie wewe.
Unajua hawa hawasikiki. Kwa hiyo wanataka kunipiga shoti. Mchezaji yeyote majina matatu muogopeni sana. Prince Mpumelelo Dube.
Jean Othos Baleke.
Chama.